Ndugu mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatatu tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2018. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya kwanza mpaka ya pili na aya ya 11 mpaka ya 18. Injili yatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 25 aya ya 31 mpaka ya 46. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Wazo kuu ni upendo kwa jirani ni njia ya kuurithi ufalme wa Mungu. Wapendwa watazamaji, Yesu alipokuwa akifundisha, alikuwa akifundisha kwa kutumia mifano ili kusudi watu waweze kujua ukweli kuhusu Mungu na ujumbe wake uweze kufika vizuri kwao. Hivyo basi, katika Injili ya leo, Yesu anatumia mfano juu ya hukumu ya mwisho, ambapo Yesu mwenyewe anasimulia jinsi utakavyokuwa. Wapendwa, katika mfano huo Kristo anaotupatia leo unatupatia mwongozo wa kuweza kuingia au kutokuingia katika ufalme wa Mungu. Ndiyo maana ameanza na mfano huu kwamba na mataifa yote yatakusanyika mbele yake, atawabagua kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Rejea Mwinjili Mathayo sura ya 25 aya ya 14 mpaka ya 15. Ndugu zangu, tukiangalia kwa haraka haraka, Yesu anatumia wanyama wawili. Anatumia wanyama Mbuzi na kondoo. Kwa haraka haraka wanyama hawa wanaonekana kama wana ufanano, lakini kwa umbali ni wanyama ambao wanatofautiana. Mbuzi ni mnyama huru. Mnyama huyu ni mnyama ambaye hata mchungaji wake akisafiri akimwacha, akirudi atamkuta yu salama, kwa sababu ni mnyama ambaye ana uwezo wa kujitafutia. Lakini kwa upande wa kondoo, yeye ni mnyama tofauti na mbuzi. Wao huandamana, hucheza pamoja, lakini wakiachwa bila mchungaji huangamia, hawawezi kujiongoza wenyewe. Maisha yao yote yanamtegemea mchungaji wao. Sisi pia ndugu zangu, maisha yetu yanamtegemea mchungaji wetu ambaye ndiye Kristu. Huyu ndiye mchungaji wetu, yeye ndiye anayetupatia mahitaji yetu, anajua tunayoyahitaji. Yesu katika Injili tuliyotoka kuisikia hivi punde, anajiweka kwao kuwa mfalme atakayewabagua kama mchungaji agawavyo kundi la kondoo na mbuzi. Lakini akaendelea mbele akawaambia wale wa mkono wa kulia, njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, maana nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa na njaa mkanilisha, nalikuwa uchi mkanivika. Na pia anawatimua wale wa mkono wa kushoto. Rejea Mwinjili Mathayo sura ya 25 aya 34 hadi ya 36. Ndugu zangu, baada ya Yesu kusema hivyo, yaonekana aliwachanganya. Na hivyo yaonekana aliwachanganya. Na hivyo wote wale wa mkono wa kulia na wa kushoto hawakuweza kumwelewa, na ndipo wanamwekea swali mbele yake. Na kama ilivyo kawaida ya Yesu, amekuwa akitoa majibu kwa mifano yake ambayo haikueleweka. Hivyo basi, hapa pia anajibu swali aliloulizwa: ni lini Bwana tulikuona ukiwa na njaa au kiu, au mgeni, au huna nguo, au mgonjwa, au kifungoni tusikutumikie? Wapendwa, Kristu anawapatia jibu ambalo linalenga na kuakisi maisha yao ya kila siku, yaani mazingira yao yaliyowazunguka. Ndugu zangu, majibu haya ya Yesu yanalenga pia maisha yetu ya kila siku. Leo anatualika nasi kuishi maisha ya upendo kwa jirani. Anatutaka tupendane sisi kwa sisi na kuthaminiana bila kipimo. Wako watu ambao wanafikiri kukesha kanisani ndio njia pekee ya kuwasaidia kufika mbinguni. Vile vile wako ambao wanafikiri kusali sana ndio njia pekee ya kuwasaidia kufika mbinguni. Hapana. Yapo matendo madogo madogo ambayo kwa wenyewe ni sala tosha na ni zaidi ya sala tunazosali, ni zaidi ya kukesha, na haya ndiyo ambayo Kristu anaweka mbele yetu leo. Kama atuelezavyo Mtume Yakobo kwamba imani bila matendo haiwezi kumwokoa mtu. Rejea waraka kwa Yakobo sura ya 2 aya 14 mpaka ya 19. Ndugu zangu, katika somo la kwanza Musa anaagizwa na Mungu kuwakataza Wanaisraeli kutotendeana mabaya baina yao. Na pia anasisitiza upendo kwa jirani na kwake. Wapendwa, tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, tumuombe Mungu atujalie moyo wa kufanya toba, hasa pale tuliposhindwa kupendana sisi kwa sisi na hivyo tukaanguka katika dhambi. Hivyo basi, tumuombe Mungu atujalie neema ya kuweza kupendana sisi na kwa sisi, na ni rahisi kufuata yale yanayotuagiza Kristo tukayafanya, ila sharti ni rahisi kuweza kuyafanya yale yanayotuagiza Kristo, ila sharti ni moja tu, nalo ni upendo ambalo utaonekana katika matendo kama ya kuwatembelea wafungwa, kuwalisha wenye njaa na kuwajali wagonjwa, kuwavalisha wasio na nguo. Na kwa kufanya hivyo tutampendeza Mungu pamoja na watu wake, na hivyo tutajiwekea hazina mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frate Elias Bernard Kimaro wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Nasoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karolo Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.